Mtazamaji, msikilizaji, siku ya leo ningetaka tuangazie swali la diwani tumbo inatumaliza, hadithi ya Shibe inatumaliza, tumbo lisiloshiba, hadithi ya Shibe inatumaliza na Salma Omar Hamadi. Wanafanya kazi ya ukwe tu, hawana wasichofanya, lakini hawana wafanyacho. Wanafanya kazi ya ukwe tu, hawana wasichofanya, lakini hawana wafanyacho. Tamathali tatu ni kwamba kuna tanakuzi. Tanakuzi ni maneno mawili ya kinyume katika sentensi moja. Kuna wasichofanya na wafanyacho. Kuna ukweli kinzani, hawana wasichofanya lakini hawana wafanyacho. Kuna msemo ambao ni kazi ya ukwe, ni msemo. Unaambiwa thibitisha kweli wa kauli iliyopigiwa mstari. Kauli iliyopigiwa mstari ni hawana wafanyacho wasichofanya, lakini hawana wafanyacho. Hawana wasichofanya, lakini hawana wafanyacho. Ni ukweli kwamba mzee Mambo anapakua ama anapakuliwa mishahara, ila hakuna kazi anayoitekeleza. Mzee Mambo kule kukwangura mishahara bila kazi maalum ambayo anatekeleza. Kuna DJ kulipwa mabilioni kwa kuwa mfawidhi tu katika sherehe isiyo na manufaa katika jamii, ambayo ni ya mtoto wa mzee Mambo kuota jino, mwingine ni kwenda nasari. Kwa hivyo kuna swala la DJ analipiwa bima ya afya, pia analipiwa umeme, bali wananchi wengine wanatafunwa na umaskini. Tatu, kuna sasa na Mbura wanakosa kazi, wanaenda kula kwa niaba ya wengine. Kuna DJ kumiliki duka kubwa la dawa ambalo mtaji wake ni bohari kuu ya kitaifa. Kwa hivyo duka la dawa, dawa zenyewe zinatoka katika bohari kuu ya taifa, zinafizidiwa. Katika jamii hii watu wanaangazia tu kwenda kazini wala si kufanya kazi. Hii ni kwa mujibu wa mzee Mambo. Mzee Mambo anaandaa sherehe isiyo na umuhimu katika jamii. Kwa hivyo kule kuandaa sherehe hizi inamaanisha hana kazi muhimu ya kufanya. Kuna sherehe ya mzee Mambo imejaa watu wasio na kazi maalum, na sababu yao kuja hapa ni kula tu. Kuna swala la mzee Mambo kutumia yale magari ya serikali katika zile sherehe, kule kuwasafirisha watu wake. Hata mwandishi anasema hata kupeleka watoto wakaoge. Unaona, kuna swala la sherehe kwa mzee Mambo inapeperushwa katika vyombo vya habari ambavyo vinagharamiwa na malipo ama inalipwa na serikali, pesa ambazo zinakusanywa kutoka jamii, ama inapeperushwa katika mitandao na inaangaliwa pia na watu ambao hawana kazi. Asante sana kwa swali hili.